Juma Lokole ameposti video ya Kiredio na mwanamke wake V wakiwa huko Dubai wanakimbia kweli kweli usiku kutoka nje ya hoteli ambayo wamefikia kutokana na makombora ambayo Iran imekuwa ikiyatupa pale Dubai. Sasa Juma Lokole bwana ameiposti hii video,
Jamani, simu naona zimekuwa nyingi ndugu zangu, msio na shaka kabisa, kama mnavyoona tuko salama kabisa. Hapa ndo tulipofikia, mji upo vizuri. Kumwomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna eneo la Dubai tayari limeshambuliwa, lakini kidogo sio mbali na hapa sana, kwa sababu Dubai sio mji mkubwa, lakini sio hapa pia. Kwa hiyo tunaomba tu Mwenyezi Mungu mambo yasiendelee. Ila tuko salama kabisa, mzidi tu kutuombea. Asante.
Ah, no, no, usipige kelele. Viki uko wapi? Viki.
Alafu na kuwatania Kiredio na mwanamke wake kuwa Irani hao wanakuja, hebu tokeni hapo. So Kiredio akaja akamjibu kwa kumwambia bora kufia Dubai kuliko Goba njia nne. Bora kufia Dubai kuliko Goba njia nne. So Kiredio yeye anasema kuwa licha hayo mabomu na nini, lakini bora kufia Dubai kuliko Goba njia nne. Akacheka kweli kweli. By the way ulikuwa ni utani. Sasa Juma Lokole akaandika kuwa hii imetokea jana usiku, nimeposti baada ya hali kuwa shwari kabisa, tuko salama, just pray for us. So hapa Kiredio anasema hii kukimbia kimbia imetokea jana usiku na aliposti hii baada ya hali kuwa shwari, lakini anaomba Watanzania wawaombee huko walipo. Juma Lokole akasema mwakimbia mwaenda wapi? Si mmesema bora kufia Dubai kuliko Goba? Hapo kutatulia baada ya miezi 6. Anasema linavyowajua Waarabu hawataki tabu, wa nje nje, wa ndani wa ndani. Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu anasema asante Mungu, leo ni tarehe 1 Machi, sipo jera, sipo hospitali, sipo ICU, sipo kabrini. Haya mengine naamini ni changamoto za maisha tu, kama neno lisemavyo, asiyefanya kazi na sile. Naomba Roho Mtakatifu anitawale, aniongoze, peke yangu sitaweza. Amen. Huyu akaja akasema sipo Dubai pia hujamalizia. Huyu akaja akasema hivi kuna muda hela inaweza kukuua eh? Hivi kuna muda hela inaweza kukuua eh? Huyu akaja akasema kabisa, maskini tuna raha, hatuna stress kabisa. Huku mabonde kuinama. Huyu akaja akasema kuwa hujaona habari ya yule tajiri kafa kisa operation ya kuongeza uume. Huyu akaja akasema shida unakufa Dubai unazikwa Rombo. Huyu akaja akasema si bora upelekwe Rombo, watawekwa kwenye shimo. Huyu akaja akasema kwamba apelekwe Rombo wanakuogopa, kwamba upelekwe Rombo wanakuogopa. Anasema ni unaozea hapo hapo. Huyu akaja akasema upelekwe Rombo subutu hapo utoke, ukifia huko ni huko huko. Huyu akaja akasema du, mbona akakujibu jibu kavu sana huyo Kiredio. Huyu akaja akasema kuwa anasema Mkatoliki karibu kwenye grupu letu la sala. Okay. Huyu akaja akasema habibi welcome to Dubai. Huyu akaja akasema habibi nishakaribia eti. Huyu akaja akasema ndio Goba njia nne jamani. Huyu akasema kwamba V anajuta ndio safari yake ya kwanza anakutana na balaa. Huyu akaja akasema Kiredio hana kazi ya kupata habari, kwamba Kiredio hana kazi ya kupata habari zinamfikia kwa wakati, kwa uharaka. Huyu anasema kwamba unaweza ukajihisi una gundu, yani wewe kwenda mambo yanaharibika. Anasema du, hata kabla hujarudi. Huyu anasema kwamba siku akirudi atakuwa anasema yani safari ilikuwa ya mkosi hata sikuenjoy.
Yeye anasema safari ya kujitangaza zinaa, kwamba safari ya kujitangaza zinaa haijawahi kuwa na heri ndani yake, hususan mwezi wa Toba. Huyu akaja akasema kwamba ila wana kiburi yao, hasa ndo nini? Huyu akaja akasema kwamba sio goba tu, goba njia nne. Yakasema kwamba Kiredio anataka kufa kiume. Huyu akaja akasema kwamba si walienda kuwatesa watesi na picha za Dubai, sasa kimewaramba. Huyu akasema kwamba mwisho wa siku wameuponza. Huyu akasema kwamba wenyewe ndo wanateseka. Shida kubwa ambayo wengi hawaioni ni unafia Dubai ila unazikwa Nyarugusu. Huyu akaja akasema hakuna cha pray for us. Si umesema bora kufia Dubai. Huyu anasema he, goba njia nne imekufanyaje? Hebu tuache na mji wetu. Huyu akasema kwamba kwanza kichwa cha redio ni kama kombora. Dubai watumie kichwa cha kiredio kuzuia makombora. Huyu akaja akasema goba njia nne sio? Huyu akasema pia kwamba mbona unapiga harua mbili mbili hapo kwenye ngazi. Huyu akaja akasema kuwa anasema ujafa hujaumbika. Kwa hiyo mkaona mkawekeane huko Dubai, Bongo hakuna vitanda sio? Huyu akaja akasema kuwa si aliposti na kujigamba kama yeye ni tajiri, acha tuuone utajiri wake, asija akapitisha bakuri kuomba mchango pesa kula. Huyu akaja akasema kuwa kifo ni kifo tu, alafu nasema tuwaombe. Huyu akaja akasema baba chanja anakuambia tulia. Huyu akasema kwamba nili kwamba kilichowapeleka huko mwezi mtukufu ni nini kama sio sifa, mtakoma. Wi anasema nyie Mungu awasaidie, niko zangu buza mimi. Huyu anasema shambulizi likizidi watarudishwa hao. Huyu akasema kwamba hamu ya vacation yote kwisha, goba njia nne kumekukosea nini? Huyu anasema hamna kuzini kwa amani, ni mwendo wa heka heka. Huyu anasema ndo afie huko sasa, kama ndo hayo majibu yake. Huyu anasema alafu hapo anasema Watanzania watuchangie kwa majibu hayo hapana. Juma Lokole mbona umetisha balaa? Wanakimbia wanaenda wapi? Huyu anasema kama kuna nafasi ya kufia Dubai, tuambizane mwanangu. Huyu akaja akasema ndo upaseme kwetu jamani, goba njia nne. Yeye anasema huyu naye na majibu yake atampoza. Yaani Kiredio anawaza mapenzi tu, eti Viki yuko wapi? Yeye anasema jeuri ya mdomo na haujui Mwenyezi Mungu ana mitihani yake. Yeye anasema kabisa kufia bonyokwa si kweli. Huyu anasema kamdomo anacho huyu kaka, kwa sababu kwamba sema hawa wajinga wanapendana jamani, Mungu awatunze. Mkirudi mfunge na ndoa kabisa, kwa sababu mtakuwa mmeepuka kifo. Haya bwana, so ndio hivyo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Juma Lokole baada ya kuposti hayo majibu ya Kiredio. Anasema bora kufia huku kuliko kufia goba njia nne.